Wa taala kwa rehema juu yetu na tumekutana tena katika upande huu leo kama ilivyo kawaida yetu kila siku ya Alhamisi, ikiwa tunakutana katika darsa ya Qur'ani, na leo tunaingia sura 88, Suratul Ghaashiyah, Ataka hadithul Ghaashiyah. Iliyopita tulisoma Sabbih isma rabbikal a'la. Leo tunaendelea katika kuzimalizia ile sura za juzuu ya Amma, na tuendelea tuendelee na Suratul Ghaashiyah kama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kathiran yaktu wa Suratul A'la, alikuwa anaisoma pamoja na Suratul A'la, kama Imamu Muslim fi sahihi an Nu'man bin Bashir anna Rasulullah kana yaqra'u rabbikal a'la salatul jumu'ati wal eidaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma Suratul A'la, yani sabbih isma rabbikal a'la tuliyoisoma wiki iliyopita, pamoja na sura hii Suratul Ghaashiyah katika salatul Jumaa, pamoja na swala za Idi mbili maalum ilikuwa katika sura namna hiyo. Sura kad ishtamalat ala bayani ahwali alkafirin, katika kubainisha hali za makafiri na mwisho wao utakavyokuwa siku ya Kiyama. Walmuminina, na pia waumini hali itakuwaje siku ya Kiyama. Kwa sehemu kubwa kabisa ya sura hii ndio imeeleza hali, mafikio ya watu wabaya yatakavyokuwa hali zao, lakini pia na mafikio ya watu wema na hali zao zitakavyokuwa, kama ambavyo sura lafati an andhara nnas ila madahiri qudratillah, imewageukia watu waangalie uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na uumbaji wake, fi khalqi, katika uumbaji wake, wakiangalia viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala, likai yatafakkaru wa yatadabbaru, wapate kufikiri na kuzingatia na watambue kwamba anna alkhaliqa lihadhihi alashiyai bitilka surati albadia, kwamba aliyeumba vitu hivi, aliyeumba viumbe hivi katika sura hii mpya na yenye kupendeza, huwa almustahiqu lilibada wattaa, ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa na kutiiwa na kusikiliza. Lakini pia wa annahum sayuduna ilayhi, na kwamba wao watarejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lilhisabi, kwa ajili ya hisabu, waljazai, na malipo, kama sura ilivyomalizia kwa kusema inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Kwa hiyo sura kwa ufupi wake ipo katika sura ya namna hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithul ghashiya. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza na kufahamisha kwa njia ya swali, kumfahamisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na mimi na wewe na wengine, kwamba hal ballaghaka ayuha rasulul karim au ayuha almukhatab, je, imekufikia wewe mtume wetu, kama ikiwa ni kwa mtume moja kwa moja kama ilivyokuwa, lakini pia ndo naambiwa mimi na wewe almukhatab unayesikiliza kwamba hal balaghaka, hivi imekufikia wewe hadithul ghashiya, hadithu yaumil qiyama, hali na matukio yatakavyokuwa siku ya Kiyama. Alghashiya ni moja katika majina ya yaumul qiyama, wasumia, na limeitwa jina hilo kwa sababu yaksha nnasu biahwalihi, itakuwa imewafunika watu kwa uzito wake na mazingira yake namna ilivyo katika hali ya uzito mkubwa kabisa. Kwa hiyo sura imefungua kwa kumuuliza na kuonesha uzito wa hali ya namna hiyo. Hivi mnavyoishi katika maisha yenu, mnakaa, mnaamka, mnalala, mnafanya hivi, mmepata habari itakavyokuwa hali siku ya Kiyama? Hal ataka hadithul ghashiya, imekufikia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio tunaambiwa mimi na wewe, imewafikia ninyi habari ya hali itakavyokuwa siku ya Kiyama, ili mchukue hatua zinazofaa za kukabiliana na hali hiyo. Kama hazijawafikia basi hali zitakavyokuwa, wujuhun, kutakuwa na nyuso siku hiyo, yaumaidhin khashia, zilizokuwa zimedhalilika. Siku hiyo kutakuwa na nyuso zikiwa zimefunikwa, zimedhalilika katika hali ya juu, katika uzito wa hali ya juu, na zinabadilika kwa mujibu wa mazingira namna yalivyo. Takunu khashiatan dhalilatan, dhalili siku hiyo, kama ambavyo katika sura nyingine wanasema tarahum yuraduna alaiha khashiina min adh-dhull, wakiwa wamefunikwa na unyonge. Pamoja na kuwa watu walikuwa katika hali ya juu kabisa, watu walikuwa viongozi, watu walikuwa wafalme, walikuwa hivi na hivi, lakini siku ile watu watakuwa katika hali ngumu kabisa, nyuso zitakuwa zimefunikwa udhalili kwa yale ambayo waliokuwa wameyafanya. Amilatun nasiba, imefanya nyuso hizo, watu wenye nyuso hizo wamefanya mambo yenye kuangamiza na watafikia katika hali ngumu kwa sababu hiyo. Amilatun nasiba, zimefanya katika mambo ambayo yenye kuangamiza, na wao watawekwa katika hali ngumu kabisa. Mukallafatu bil amali, watalazimishwa kufanya kazi ambazo zitakazokuwa mzito. Si watafanya kazi, maanake wataingizwa katika mazingira yaliyokuwa magumu kwa mujibu wa matendo yao yale ambayo wao walikuwa wameyafanya. Kwa hiyo watakuwa katika taabu fauka taabu, taabu juu ya taabu, kulazimishwa kuwa katika hali ngumu. Ndio vile kajarri salasili wa hamli al-aghlali wal khawdhu fi nnari, watakuwa ni kufanyishwa kazi ngumu, kufungwa pingu, minyororo na kuogelea katika moto, katika sura ya namna hiyo. Tasla naran hamia, watu wenye nyuso hizo wataingia katika moto wenye kuwaka. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa taarifa hizi ili watu wachukue hatua, ili wasifikie katika hali ya namna hiyo. Mimi na wewe na mwingine wasifikie katika hali ya namna hii. Kuna hatua za kuchukua ili watu wasifikie katika hali ya namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ahad, hakuna mmoja yoyote miongoni mwenu, illa sayukallimuhu rabbu, ila atasemezwa na Mola wake, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna mkalimani siku ile, hakuna mtu wa kufasiri lugha. Maana mkalimani anaweza akabadili maneno, wewe kama hujui anaweza akakubadilishia maneno neno, kwa kuwa wewe lugha yenyewe huijui, anayekutafsiria wewe unajua lugha anayokutafsiria tu wewe, lakini siku ile bainaka wa baina Allah laisa tarjumani, hakuna mkalimani siku ile, ni wewe wa bainahu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unachokiongea Allah anakielewa na kufahamu, na anachokiongea Allah subhanahu wa ta'ala wewe unakielewa na kufahamu. Fayandhuru aymana, ataangalia mtu yule kulia kwake, fala yara illa ma qaddama, hakuna atakachokiona ila alichokitanguliza. Wayandhuru ashama, ataangalia kushoto kwake, fala yara illa ma qaddama, hakuna atachokiona ila alichokitanguliza. Wayandhuru baina khalfa, wataangalia nyuma yake, fala yara illa ma qaddama, hana atakachoona ila alichokitanguliza. Wayandhuru baina yadayhi, ataangalia mbele yake, fala yara illa, hakuna atachoona ila moto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi fanyeni, uogopeni, fattakun nara walau bishiqqi, chukueni hatua za tahadhari juu ya siku hiyo. Fattakun nara, chukueni hatua za tahadhari za kuogopa moto, walau bishiqqi tamar, japo kwa kutoa sadaka tu, ili kunusuru na adhabu ya moto. Allah subhanahu wa ta'ala, sadaka yenyewe ndogo kabisa, bishiqqi, nusu ya koko ya tende ile, yani kwa udogo kabisa ulichonacho unatakiwa ukitoe ili upate nusura ya nani? Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kunusuru. Kwa hiyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika sura kadhaa wa kadhaa, na hii anatuelezea tuchukue hatua, na anasema dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada. Hizo ni tahadhari ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazozitoa kwa waja wake. Chukueni tahadhari. Katika sura nyingine Allah anasema wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah subhanahu wa ta'ala anakutahadharisheni ninyi wenyewe, msije mkasema mlikuwa hamjayasikia haya, hamjaambiwa haya. Na Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni kabisa mwa sura Taha anasema walaula ahlaknahu lau anna ahlaknahum min qabl, lau tungewaangamiza wao kabla ya wewe kuwajia wao, lakalu, Wangesema laula arsalta ilaina rasula, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini usingetuletea sisi mtume? Fanattabia ayatika, tukafuata aya zako, min kabli an nadhilla wa nakhza, kabla ya kufikia katika hali hii ya udhalili na fedhea. Nasema wujuhu yawmaidhin khashia. Kwa hiyo vipi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama usingeleta mtu, tusingeleta mtume sisi na tukawaangamiza na tukawaadhibu, watakuja kusema, wangekuja kusema kwamba kwa nini usingetuletea mtume, fanattabia ayatika, tukafuata aya zako, min qabli an nadhilla wa nakhza, kabla haijafikia siku ya kudhalilika kama hivi na kufedheheka. Kwa nini wewe Allah subhanahu wa ta'ala usingetuletea mwonyaji? Hizi zote Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini anatoa? Anatoa taarifa hizi ili watu wachukue hatua zinazofaa. Wahum yastarihuna fiha, katika sura Fatir akasema maneno magumu kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, wahum yastarihuna fiha, wakiwa wanatapatapa mle katika adhabu ya moto, wanahangaika na kupiga mayowe wapate nusura. Asema rabbana, ewe Mola wetu, rujina, turudishe sisi, naamal ghaira alladhi kunna naamal, tukafanye ibada, tukafanye matendo ambayo sio haya tuliyoyafanya, tushaelewa. Nataka sasa hivi, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man, sasa hivi mnataka sasa hivi tuwape muda, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkaru, kwani hatujawapa umri wa mwenye kuzingatia akaweza kuzingatia na mwenye kutafakari akaweza kutafakari. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, zaidi ya yote wajaakumun nadhir, na waonyaji wamekuja kwenu, kwa nini hamjachukua hatua? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatupa hisi mapema kabisa, ili tutakapofika kule asije kuwa mtu na hoja mbele ya Allah, lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusul, ili watu wasije kuwa na hoja siku ile. Usije ukasema mimi sijajiliwa na mtume, mimi sijafanya hivi, mimi sijafanya hivi. Hapana bwana, mitume wamekuja na mwongozo umekuja na maelekezo yapo yamefika. Kwa hiyo ni juu yetu kuchukua hatua. Tasla naran hami, ili tuepukane na hizi hali. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea. Sasa wewe ukisikia alafu ukadharau ukawa unapuuza, ah, mambo yapo tu tangu siku hizo tunasema makafiri wakasema hivi kwamba laqad urina hadha nahnu wa abauna, haya sisi na wazee wetu min kablu wameambiwa hivi hivi, in hadha illa asatirul awwalin, hizi ni stori tu za watu wa zamani, hizi hazina mpango wote. Sasa tukiwa katika hali ya namna hiyo tunajiangamiza sisi wenyewe. Cha msingi ni kuchukua hatua. Zinaposoma sura hizi, tunapozisoma sio kwa lengo la kutishana au kuogopeshana, lakini tu ni ile maneno ya Allah sema, wewe hadhirukumullahu nafsa, Allah anakutahadharishini mchukue hatua zinazofaa mapema kabisa, kabla haujafika wakati mkaja kukosa huo wakati wa kulitaka lile ambalo unalolitaka ukalikosa. Tusqa min ainin ania, watanywesha wao katika maji yaliyokuwa yenye chemchemu ambayo yenye kuchemka yenye moto kabisa. Wa in yastaghithu yughathu bimai kalmuhl, watu siku ile wakitaka nusura, nusura yao wao wanapewa maji, mchemko wa maji, yani mvuke ule ambao unakwangua, yashwilu ujua, kazi yake ni kukwangua nyuso za uso, paji ngozi zilizopo kwenye paji la uso. Tusqa min ainin ania, watanyesheleza wao ashabu hadhihi alwujuh min sharabin ainin, katika vyombo vyenye moto, yani vile vyombo vyenyewe vilivyokuwa na hali ya joto kabisa na vilivyokolea moto kabisa. Tunamuomba Allah atunusuru. Laisa lahum tu'am, hakuna kwao wao chakula aina yoyote, illa min dhari, ila miti ya dhari ndio vyakula vyao. Dhari na zakumi, kwenye sura nyingine sema na zakumi. Dhari ni mti wenye miba na zakumi ni mti mchungu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, matawi ya miti ka'annahu ru'usu shayatin, kama vile vichwa vya mashetani ndo matawi yale ya miti ile. Sasa hebu fikiria, huyo shetani wenyewe hujawahi kumwona wala umjui alivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakupa sifa ya sura ile ya utisho na ya ubaya yenye kutisha kabisa. Matawi ya miti hiyo, talauha kaannahu ruusu shayatin, matawi yake miti hiyo ni kama vile vichwa vya mashaitani. Hivi ndio vyakula watakavyokula watu wabaya kule. Tunamuomba Allah salama. Vyakula vyenyewe la yusmin, havinenepeshi, yani sio vya lishe, haviwezi kumsaidia mtu, wala yughni, wala havimsaidii mtu minjui na njaa. Yani unakula lakini havikutoshelezi. Yani kimsingi ile natija ya chakula, unakula chakula Kwa ajili ya kujenga mwili. Sasa la yusminu, unakula chakula ambacho hakijengi mwili, wala yughni, na wala hakisaidii, min jui, na hali ya njaa ulionayo. Mwenye njaa kadiri anavyoendelea kula ndivyo anavyozidi kuwa na njaa kabisa, kila unavyokula, kwa sababu hakisaidii chochote, hakikusaidii kwa njaa, hakitoshelezi njaa. Almuhimu unatia tu mdomoni kama ni adhabu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia watu watakapoingia kule, dhuq innaka antal azizul karim, wewe onja bwana, wewe ni bwana mkubwa, wewe ni mheshimiwa bwana, wewe ni mwenye hadhi bwana, eh? Sasa ni hali ngumu, ndo Allah hapa anasema wayuhadhirukumullahu. Hizi ni tahadhari ambazo tuchukue hatua zinazofaa ili tuepukane na haya, ili mtu asije akasema bwana, jamani, mimi bwana sikupata muongozo, sikupata hivi na hivi muongozo, lakini ulikuja ilikuwaje? Hamkusimamia. Huu ni upande mmoja. Hii ni hali ya watu waliokuwa wabaya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hali za watu wabaya ili kila mtu achukue hatua inayostahiki ili aweze kupata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kaja kueleza pia upande wa pili vile vile ili watu wachukue hatua ili wafikie neema hizi. Maana hizi neema sio utazipata hivi hivi. Wujuhu yawmaidhin, siku hiyo kutakuwa na nyuso zenye neema, nyuso zenye neema, zenye furaha, dhahikatun mustabshira, zenye furaha kabisa, muonekano wake tu uso, maana uso wa furaha ukionekana siku ile, kwa kawaida ukiwa na furaha kulikoni leo imekuwaje? Kwa furaha ambayo ulionayo, basi siku hiyo zitakuwepo nyuso zitakuwa zenye sura ya furaha. Sasa kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelekezo ili uwe katika sura hii uchukue hatua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna silata Allahi alghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali bwana. Inna silata Allahi alghali, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ghali. Bidhaa ghali sote tunajua haipatikani kienyeji, lazima ujipange. Kama unataka kitu cha standard, hata hizi simu tu, ukitaka simu ya standard, simu hata za 2000 zipo, hata 3000, 5000 utapata simu, lakini unapata simu ya namna gani? Ukitaka bidhaa yenye thamani ghali, watu watambue wewe umepata kitu cha uhakika, unatakiwa ujipange kweli kweli. Na Mtume swalla salam anasema inna silata Allahi alghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali bwana. Ala inna silata Allahi aljanna, tambueni bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo. Kwa hiyo sasa, ili muzipate hizi, jipangeni, sio kwamba unazipata kienyeji, tunatakiwa kujipanga. Dini ya Uislamu ni dini nyepesi, wala sio ya kucomplicate. Mtume swalla salam anasema dini hii ni nyepesi kabisa, dini usura, dini ni nyepesi kabisa, lakini inatakiwa ujipange. Pamoja na uwepesi uliopo, ujipange ili uyapate yale ambayo lisaiha radhiya. Siku hiyo kutakuwa na nyuso zitakuwa zenye zimefanya zile kule juu, asema amilatun nasi, hapa anasema lisaiha radhiya, kwa mihangaiko ambayo iliyofanya. Alamalu alladhi kana yaamaluhu linsanu fi dunya, hapa ni mwenendo ambao uliokuwa umefanya nini, umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa ameishi maisha ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maelekezo yake na muongozo wake pamoja na muongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Qur'an na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo lisaiha radhi, mwenendo wake huyu mtu ulikuwa ni mwenendo wa kuridhia. Na kule akasema watu wabaya Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwan, wamefikia pabaya kwa sababu wamefuata mambo yanayomkera Mungu. Wakarihu ridwana, na wao wamechukia yale ambayo yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wema wao wamefuata yale ambayo bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaq min rabbi, hali ya kuwa ni ya kweli kutoka kwa nani? Kwa Mola wake. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye katika hao. Fi jannatin aliya, watakuwa katika pepo ya daraja ya juu kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mkimuomba Allah pepo, fasalu, muombeni alfirdaus, ombeni pepo ya daraja ya juu. Ukiomba kwa Allah subhanahu, muombeni Allah awapandishi katika pepo ya daraja ya juu. Sio unaomba pepo kwa maana ya pepo, pepo zina daraja, lakini muombeni Allah, fasalu alfirdausa, ombeni pepo ya firdausi, pepo ya daraja ya juu kabisa. Fi jannatin aliya, huko la tasma'u fiha laghiya, hawasikii upuuzi, hakuna mambo ya upuuzi. Wewe leo hii duniani hata ukajifungia wapi, ukae nyumbani kwako, ufanye hivi, uweke hivi na hivi, upuuzi utausikia. Upuuzi uko ndani mwako wewe mwenyewe.
Simu zako zitakuwa zina upuuzi, mambo yako yatakuwa na upuuzi na hivi na hivi. Kule hakuna upuuzi, la tasmau fiha laghiya, la yasmauna fiha lagwan wala kidhaba. Hakuna upuuzi wala mambo ya uongo kabisa, illa qilan salaman salam. Huko ni salamu salamu. Watu watakapokuwa wakikutana, maongezi yao ya hali ya namna hiyo, panahitajika tu kujipanga ili ufikie. Fiha ainun jaria, ndani yake kuna mito itakayokuwa yenye kutiririka, yenye kutembea kwa ajili ya watu wa peponi waweze kunywa katika mito hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aina mbalimbali ya mito, khamrun, kuna mito ya min khamrul ladhati wal laban na ainu min labanin, kuna mito ya maziwa, mito ya vilevi vya aina vyenye ladha kabisa, ladhatin lisharibina, vyenye ladha kwa wenye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema vinywaji vilivyopo huko havina matatizo, Havina matatizo, havileti matatizo wala haviumizi kichwa. Katika Suratul Waqia kule Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea fiha sururun marfua, watakuwa kwenye makochi yaliyokuwa yamefanya nini, yameinuliwa, daraja yako juu kabisa, wamekaa kwenye makochi hali ya kuwa wameinuliwa kabisa. Al araiki yanzuruna, kwenye sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa akwabin mawdhu'a, na glasi zilizokuwa zimepangwa, ina alladhi tushrabu fiha, vyombo vile vya kunywea vinywaji vile vitakuwa vimefanya nini, vimepangwa pale kabisa kabisa, watu wanavyo pale, kila mtu na chombo chake, hakuna kufanya hivi wala hivi. Yatanazauna fiha kasan, wewe una glasi yako na yule ana glasi yake, mnagonganisha tu, ndio hivyo hapo. Akwabu maudhua, vyombo hivyo vimepangwa kwa ajili Allah ameandaa kwa ajili yetu. Tunamuomba Allah atuingize kwa rehema zake, tushindwe wenyewe tu. Hivi vyote hivi ambavyo sema uiddat lilmuttaqina, hivi vimeandaliwa kwa wacha Mungu. Wacha Mungu ndo wale wenye kufuata mema, wenye kufuata muongozo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tushindwe wenyewe tu sisi, hivi vitu ameviandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yetu. Wana mariku masfufa, na mito iliyopangwa, mito iliyopangwa, mito hii ya kuegemea, na mariko ni mito hii ya kulalia, hii tutalalia na mito kabisa. Wazarabiyu mabathutha, na mabusati yaliyotandikwa tandikwa pale. Hizi ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa ajili ya waja wake wema watakaoishi. Ndio wale wanasema lisaiha radhiya. Kwa hiyo ukiyataka hayo, mwenendo wako uwe ni mwenendo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauridhia. Kwa hiyo unatakiwa ufuate mwenendo na muongozo ule ambao Allah anafanya nini, anauridhia. Kwa hiyo wale wenye kupita njia hizo, haya ndiyo atakayofikia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe sisi tuweze kuwa katika watu wenye sifa au waliokuwa wenye kuingia katika sura namna hiyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka tutafakari kama alivyosema kule mwanzoni katika utangulizi, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawaangalii kumwangalia ngamia yule ameumbwa vipi? Maajabu ya namna alivyo ngamia. Ngamia anaweza kukaa mwezi mzima hajanywa maji, anarekebisha mwenyewe tu katika mfumo wake mwenyewe. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoulizwa juu ya nyama kupotea, akaulizwa ngamia akipotea vipi nimeokota? Akamwambia ngamia wewe na wewe malak, kwa hivyo wewe wapi wapi na ngamia? Ngamia mwache bwana, atatembea mwenyewe, anakula miti huko maporini huko na maji anayo mwenyewe, yadil mai, yeye maji anayo mwenyewe mwilini, anajirekebisha. Maana Allah subhanahu wa ta'ala mfumo amemwekea tu, yeye mwenyewe anajua namna gani. Hata wale watu wa Nabiullahi Swalihu alayhi salatu wassalam, ulivyokuja mgao wa maji, maana ulikuja mgao wa maji leo, kullu shirbin muhtadhar, kila kundi lina siku yake maalumu ya kunywa. Nabiyuhum anna almaa qisma, maji yamegaiwa. Leo ni siku ya kunywa ngamia, leo ni siku ya kunywa wanadamu. Sasa mwanadamu utaishi vipi bila kunywa? Maanake ujanja wako wote, hata unywe wewe leo lita 10, leo unywe useme na kunywa lita 10 hizi za kesho na kesho kutwa, ikifika kesho lazima ufanyeje? Sio kesho tu, hata masaa 4 tu 5 umekunywa lita 10 hizo, kama zitatoka zitafanyaje? Baadaye utahitajika ufanyeje? Kunywa tena. Huna mfumo wako aliokuumbia Allah subhanahu wa ta'ala, huna mfumo huo wa kujirekebisha. Lakini ngamia, mfumo huo Allah amemwekea katika sura kwamba yeye ana uwezo wa Wa kureserve maji na nani. Sasa uumbaji huo, utafakari uumbaji huo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila samai kaifa rufiat, na mbingu vipi imeinuliwa. Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadi, hakuna nguzo ambayo inashikilia ile nini, inashikilia ile mbingu. Kila ukienda huku unaona imefika mwisho, kila ukisogelea unaona mwisho zaidi huko. Mtengenezaji wa haya, Allahi alladhi atqana kulla shay, utengenezaji huu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye utengenezaji wake ni mahiri katika kila kitu. Basi huyu ndo anafaa kuabudiwa, huyu anafaa kusikilizwa, huyu anafaa kuogopwa. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na vipi milima imechomekwa katika ardhi ili ardhi isifanyeje, isitikisike, isichezecheze. Allah akaitia sapoti. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, na vipi ardhi imetandikwa. Wewe unakwenda huko ardhi, wewe unatembea tu, famshu fi manaki, tembeeni. Ni ujanja ujanja na kuzidiana akili, hapa pangu, pale pa yule, pale pa nani, na hivi na hivi, taratibu basi, lakini ardhi imetandikwa kwa ajili yenu. Fadhakir, kisha Mtume anaambiwa fikisha ujumbe au wewe kumbushe tu watu, waelekeze haya tunayowaelekeza. Innama anta mudhakkir, kazi yako ni kufanya nini? Ni kukumbusha tu. Fa innama alaika albalaghu wa alaina alhisab. Allah anasema wewe kazi yako ni kufikisha, hisabu ya watu ni juu yetu sisi. Watu wamefanyia kazi hawakufanyia kazi, hilo sio juu yako. Fadhakkiri bilqurani man yakhafu waidi, wakumbushe, waonye, wawaidhi watu kwa hii Qur'ani. Lakini nani atakumbushika? Man yakhafu, anayeogopa makemeo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lasta alaihim bimusaitir, wewe si wenye kuwateza nguvu wala walazimishi watu. Faman shaa falyu'min wa man shaa la ikraha, hakuna kulazimishana katika. Ukiamua wewe kujichagulia maisha yako, nenda baba, nenda baba, utaenda kujibu mwenyewe huko. Illa man tawalla wa kafara, ila atakayepuuza na akakufuru haya akaleta ukaidi, basi fayuadhibuhu Allahu aladhaba, atakutana na Allah na adhabu yake iliyokuwa mzito. Tunamwomba Allah atunusuru na atuepushe na tabia ya ukaidi na ukafiri. Inna ilaina iyabahum, hakika ya kwetu sisi ndio marejeo yao. Thumma inna alaina, kisha kwetu ndio hisabu. Hisabu Allah ataenda kutuhisabu bwana. Sisi ametuumba na tukienda kule tutaenda kufanya nini? Tutaenda kuhesabiwa. Kwa hiyo kama tutaenda kuhesabiwa, kila mmoja ajiandae ataenda kuhesabiwa vipi. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe na tuongoze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka walhamdulillah.